Bado niko hapa katika bwawa langu la samaki. Nishawaelezeni kwamba kadiri mnavyoona kuna mboga mboga za majani, kuna magimbi, kuna nini. Hasa nitaka kuonyesheni kwanza. Hili gimbi nimelitoa sehemu ya hii bustani hapa pembeni ya mabwawa. Hasa linakuwa liko namna hii. Linakuwa kwenye udongo lakini nimelikata, lilikuwa limeunganika kwa hapa. Hasa hapa unapata hata chakula bora cha kusaidia hata familia. Ila hapa ilikuwa bado size haijaongezeka, ndio maana mnaona kiko kidogo. Hasa tunakiacha, nilikuwa nataka kuonyesha nilivyokata tu. Kinakuwa kikubwa, kikubwa karibia kinalingana hii ndoo. Hapa nilionyesha tu jinsi ambavyo inakuja, inakuwa kuwa, inakuwa kinanenepa, inakuwa kama hii ndoo. Naona eh? Alafu hata mihogo tunazalisha hapa hapa kwenye bustani pembeni, eneo dogo lakini unakuta unazalisha vitu vikubwa sana. Angalia huu muhogo ungenunua shilingi ngapi hapo sokoni. Na katika familia mnakula mnashiba. Sio huu tu mmoja tena, hapo nimechukua tu kidogo kwa sababu ya design kuwaonyesheni kwamba jamani, nawatieni moyo, msijidharau, anzia hicho kidogo ulicho nacho kinakuzalishia. Hasa angalia hata hii hapa. Hii hapa yote hii mnayaona yanakuwa bado hayajakomaa sana, isipokuwa nimeona niwaonyesheni kwamba muone hata ndani kweli kuna chakula humu ndani. Kwa hiyo naomba jamani, msikate tamaa. Hapa YouTube naendelea kuwaelekezeni kwamba jamani, jitahidini, anzia kile kidogo ulicho nacho. Tuna maeneo makubwa sana ya mashamba, lakini hapa ni eneo la hapa katika bwawa la samaki ambapo nafuga samaki aina ya sato. Jamani, wana lishe nzuri sana. Wana lishe nzuri sana. Alafu haya majani ni ambayo nimekata kutoka katika hii bustani haya magimbi. Pia hii ina kazi nyingi. Nilishawaelezeni mwanzoni kwamba ikiwa imesimama hapa kwenye majani kama hivi hapa, bado imesimama, iko kwenye udongo. Hii hapa ni lishe. Unatoa ukiwa umenawa mikono yako, unatoa namna hii, namna hii, kale kadogo, namna hii, hata kule unapeleka ni mboga mboga za majani hizi. Mnaenda mnakatakata, anakosha kwanza, anakatakata katakata, unatengeneza mboga ya majani lishe, unapata vitamins. Hii hapa tena, haya mabaki mabaki haya yanatumika, yanaweza ukitandaza chini kama hivi ukaweka hapo nini, ukaweka, inakuwa ni mbolea, inakuja naoza, yanasaidia mimea mingine kustawi vizuri. Pia tunatoa narusha kwa ajili ya samaki, nawarushia pia nilishe kule kwa samaki. Unaona ni inafanya kazi nyingi sana. Hata hii tunakatakata, tunakatakata. Unaweza ukaikatakata namna hii ukarusha huko. Unaweza ukaikatakata namna hii ukarusha ikawa ni mbolea. Unaweza kabla haujakata hii ndo tunapanda hii, inakuwa na kitu kidogo hapa. Unaona kwamba kuna kitu ambacho kinalishia, ndio unapanda katika udongo, unapata miche kama hiyo hapo inaendelea. Karibuni YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. YouTube kuna mambo mengi na nyimbo za injili nyingi sana zitakutia moyo. Watu wanahangaika, Mungu yuko wapi? Naomba usikilize YouTube, utapata nyimbo za injili zitakutia moyo sana ambazo naziimba mimi, utabarikiwa sana. Na nikiziimba mimi unabarikiwa mno. Naomba mwende YouTube kwa majina ya Zidora Ndijunwa Elias. Kuna nyimbo za injili, kuna kipindi cha Enenda na Bwana, kuna mahubiri, nyimbo za injili nyingi mno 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 jamani, nyingi sana. Jamani, nawatieni moyo, msijidharau.